Mshambuliaji wa zamani wa Arsenal Thierry Henry amefichua kuwa licha ya mafanikio ya soka aliyopata, kuna wakati alikuwa na huzuni na msongo wa mawazo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 46 kwa sasa anashikilia rekodi ya klabu ya mabao 228 katika michezo 377 akiwa na The Gunners na kushinda Kombe la Dunia mwaka 1998 na Euro mwaka 2000 akiwa na taifa la Ufaransa. "Katika kazi yangu yote na tangu nilipozaliwa lazima ningekuwa katika huzuni," Thierry Henry alisema na kuongeza, "Je, nilijua? Hapana. Je, nilifanya kitu juu yake? Hapana. Lakini nilijizoea kwa njia fulani." Anasema kulikuwa na kipindi kinafika anakosa amani na kulia peke yake kama mtoto mdogo, hali iliyojirudia tena mapema katika janga la Corona ambapo alikuwa akilia karibu kila siku. Thierry Henry sasa ni mkufunzi wa vijana under 21 wa Ufaransa. Pia alifanya kazi kwenye timu ya taifa ya Ubelgiji na kuinua Monaco kabla ya kuchukua mikoba Montreal Impact mwishoni mwa mwaka 2019.